Karibu kwenye channel yetu ya Makundi TV. Kabla ya subscribe, basi click alama ya hiyo unaiona hapa imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza na kengele ili uendelee kupata video zetu mbalimbali.
Yap, kama unavyoona mashine yetu ya mpunga inapata hitilafu moja kwa moja, basi inabidi tutafute mafundi na mafundi waanze zoezi zima la kuhakikisha kujua mashine yetu itakuwa ina tatizo gani. Basi mafundi, uzuri wa mashine hii, wanaowajibika ni mafundi, ndio wanaohusika katika shughuli nzima. Basi wanasogea na kuanza kufanya zoezi zima la kuifungua mashine kuanzia kichwa mpaka mwisho na kuweza kujua ni nini tatizo lililopo ndani ya mashine hii linaloifanya ishindwe kufanya kazi kwa kiwango au kwa kiwango kinachotakiwa. Basi nikusihi kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unaangalia video hii, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lililoandikwa kwa maandishi mekundu kama unavyoliona hapo chini, kisha bonyeza kengele uendelee kupata videos mbalimbali zinazohusiana na mashine hii na mashine nyingine tofauti tofauti, na si mashine tu, mpaka na vitu vingine vyenye teknolojia na ambavyo unavifahamu au hauvifahamu. Zoezi zima la mafundi kufungua mashine hii linaendelea taratibu, wakihakikisha kila kifaa wanachokifungua wanakirudisha sehemu kinapotakiwa. Lengo tu ni kuhakikisha mashine itakavyofungwa isionekane na madhaifu yoyote, wala pasiwe na sehemu penye dharura au penye shida itakayojitokeza kutokana na uzembe uliotokea wakati wa ufunguaji. Kumbuka, ni vyema kuweka vifaa vinapofungua vikawa viko sehemu wazi, ili wakati wa kufunga usiweze kuvipoteza. Usiweke vifaa kwa kuvikusanya sehemu moja, kwani ni rahisi kusahau au kuchanganya kinachotakiwa kikae sehemu moja au kinachotakiwa kikae sehemu tofauti. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mashine yetu tayari imeshakwisha kufunguliwa yote, ikawekwa chini kwa ajili ya utendaji wa kazi. Na hiyo unaiona hapo ni mashine ya kuchomolea ambayo imeletwa kwa ajili ya kuchomelea mashine hii. Imeletwa kuja kutoka zile sehemu ambazo wanazohisi zina matatizo. Pia kama unavyoona vifaa vyote vimemwaga chini na havijakusanywa sehemu moja, vimetenganishwa. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa kila kifaa kinarudi sehemu yake stahili. Kama unavyoona bolti hapo, kama unavyoona kila kimoja cha mashine kimefunguliwa. Kwa hapa ni kama mtazamaji, kama unavyozidi kuangalia, basi usisahau kusubscribe na kusii kwa kubonyeza neno subscribe lililopo chini hapo kuendelea kupata videos mbalimbali. Pia kuna spare ambazo tayari zimekwisha anza kununuliwa kwa ajili ya kufanyia service kuu ya mashine hii. Na hii mashine, zoezi hili linafanyika usiku, ikiwa sasa hivi ni majira kwa takriban saa 5 usiku. Tunatarajia kesho kuanzia saa 3 saa 4 zoezi zima la ufungaji na utengenezaji wa mashine hii litakuwa limekamilika. Kama unavyoona sasa, mafundi wetu wote watatu wakiwa katika meza kwa ajili ya kupata chakula na kwenda kuendelea na kazi hii, ambao wanatakiwa wahakikishe zoezi hili linaisha leo leo pasipo kulala, pasipo kesho mchana kuvuruga ratiba nzima ya watu wengine ambao wanahitaji kuja kukoboa mpunga kuweza kuendelea na shughuli zile zote za kiuchumi. Kama unavyoona mota yetu imefunguliwa, kama unavyoona mashine yetu imefunguliwa, imebakia frame tu yani. Vyote vimeshakwisha kufunguliwa vikatenganishwa, na mafundi wetu wapo tayari kwa ajili ya kuanza zoezi hili. Punde si punde wataenda kuanza kufunga kifaa kimoja badala ya kingine, na hatimaye mashine hii itafanya kazi kama ilivyokuwa inatakiwa au kama ilivyokuwa ada yake. Unaona huku mota zote zimefunguliwa na haina chochote, mikanda yote imetolewa, kila kifaa kimefunguliwa. Nikusii, kama wewe ni mkaaji wa Kahama, ni mkulima, ni mfanyabiashara, unatafuta sehemu ya kuhifadhi mpunga au kwa kununua mchele, si mchele tu ila mchele mzuri, basi njoo Mongolo. Ukifika Mongolo Jineri, kiwanda cha wakulima kilichopo Jineri ambacho kiko mkono wa kushoto, wa kulia, samani, wa kulia ukitoka mjini. Ukiwa stendi ukiuliza tu bodaboda atakuleta. Ukitembea kutoka kwenye kiwandani mpaka kwenye mashine yetu ni hatua 40 mpaka 30. Hapo utakutana na mashine ambayo itakukobolea mpunga wako ukitoka mzuri, itakuhifadhia mpunga wako kwa muda unaotaka pasipokuwa na tozo yoyote, zaidi ya kuhakikisha kuwa utasagia katika mashine yetu au utakobolea katika mashine yetu. Kigezo ni kidogo sana. Usihangaike na mashine za kubabaisha. Njoo kwetu hapa, nafasi ipo, sehemu ya kuanikia ipo, na pia kama ni mfanyabiashara basi njoo kwetu utapata mchele ulio bora na mzuri mno, kwa maana sisi tunakuletea kilicho bora. Ukiwa na matatizo lolote, ukitaka labda unataka kuwasiliana nasi, tunapatikana katika namba ya 0765 18 58 73 au 0766 57 41, sorry, 0766 57 63 41 au 0763 12 17 50. Kama unavyoona mashine yetu sasa wanakaribia kumaliza, mpenzi mtazamaji, tayari mikanda yote imekamilika, wanakaza rola na zoezi zima la uwashaji wa mashine linakaribia hivi punde. Na zoezi hili wakiwa wanamalizia sehemu baadhi baadhi na kuhakikisha kuwa hakuna hitilafu itakayotokea. Na mwana na fundi mwingine akijaribu kuweka bomba ambalo linasafirisha kwa ajili ya feni ambayo inaenda kupoza ndani ya mashine yetu, likiwa linakazwa vizuri kabisa na fundi wetu hapa kama unavyomuona wakipeana ushauri na fundi mwingine, basi na kuhakikisha kuwa mashine yetu, zoezi zima la mashine inaweza kukamilika na zoezi la ukoboaji likaendelea.
Hamna basi nitakatwa na mkanda shehe.
Nikusii ambaye unahitaji kupata ujuzi kama huu, basi tunakukaribisha sana hapa. Pia usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Fundi mwingine kama unavyoona upande wa pili wakiendelea kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza vikatengenezeka hapa. Si tu tuna mashine kwa ajili ya kuchomelea, mpaka grinder kwa ajili ya kukatia na kuhakikisha kila kitu kinafanyika barabara, kinakuwa sawia, kinakuwa katika mfumo ambao unatakiwa. Lengo kuu na madhumuni yetu ni kuhakikisha kuwa unapata mchele bora, na si bora mchele tu, ila ni mchele ulio bora, mchele ambao kiukweli ukiwa nao hauwezi ukajutia. Mafundi wetu kama unavyowaona wako live kabisa hapo, wakihakikisha kuwa mashine yetu inakamilika kinaga ubaga. Ni mafundi ambao kiukweli wanajitahidi, wameweza kufanya kazi kuanzia usiku kucha hadi sasa hivi kunapambazuka, bado tu wanang'ang'ana na mashine hii, na wakiwa katika hatua za mwisho mwisho, au tunaweza tukasema wakiwa mkiani wanamaliza, wakimaliza kukaza feni moja badala nyingine, na hivyo zoezi zima linaenda kukamilika. Basi usisahau kusubscribe kupata video nyingine itakayokuonyesha mashine hii ikifanya kazi.